Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimesema kiko tayari kushirikiana na serikali kutafuta wanunuzi wa korosho, lakini kwa sharti la kufuata bei ya zao hilo katika soko la dunia. Akizungumza na vyombo vya habari Februari 27 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri Kivuli wa Viwanda na Biashara Cecil Mwambe amesema wapo wafanyabiashara ambao wako tayari kununua korosho mpaka tani 100,000 kwa bei ya soko la dunia.
Lakini sisi kama chama tuko hapa na tumesimama hapa kifua mbele kabisa, tunawaambia hata kama kesho serikali wakitaka tuwasaidie kuwaletea wanunuzi, kwa sababu tumefanya utafiti na tumejihakikishia kwamba kuna watu ambao wanaweza kununua hizo korosho. Swala tu la msingi ni tuone ni namna gani wanaweza kununua, kwa sababu bei ya korosho haipangwi na serikali. Bei ya korosho inapangwa na soko la korosho la dunia, ambako kutokana na hivyo sasa sisi kama serikali tumefika wakati, kwa sababu hasara hii imekuwa ikiongezeka, tusiangalie kwamba tumetumia shilingi ngapi kukusanya, kwa sababu kazi ya kukusanya, kazi ya kuratibu swala zima la korosho wakati ulikuwa linafanyika na bodi. Serikali yenyewe ilipoamua kuingia, maana yake gharama zimeongezeka, lakini hatuwezi kuziuza korosho hizi sasa hivi kwa kuangalia gharama ambazo zimeingiwa na serikali. Lazima tuziuze korosho kwa kuangalia soko la dunia linataka nini, na kadiri serikali itakavyokuwa inaendelea kukaa na hizi korosho ndivyo ambavyo hasara itaongezeka. Niwape tu mfano, sasa hivi kuna baadhi ya magala kule Mtwara korosho zimeanza kuota magalani, maana yake kwamba zinaharibika, na korosho inakuwa na ubora unaofanana walau kwa kipindi cha kwanza cha miezi 5. Baada ya hapo ubora wake unaendelea kushuka kila mara, ndio utaanza hapo sasa kutakuwa na swala la unyaufu na masuala mengine. Kwa hiyo tuiombe serikali, na sisi kama chama kama Chadema tumejipanga kabisa kuisaidia. Kama watataka watuite mezani, tukae tuwaelekeze ni nani anataka kununua hizi korosho, na wao wenyewe watakwenda kujua wanakwenda kufanyia nini.
Kwa upande wake, Waziri Kivuli wa Viwanda na Biashara Anton Komu amesema serikali imejenga tafsiri mbaya dhidi ya wafanyabiashara wakati ambao wanajulikana kama Kangomba, lakini kimsingi wapo kwa makubaliano na wakulima, ndiyo maana hakuna kesi iliyofunguliwa na wakulima dhidi yao.
Leo tunavyozungumza, watu wa kusini ambao wanategemea swala la korosho kwa ajili ya afya yao, kwa ajili ya chakula chao, kwa ajili ya elimu ya watoto wao, kwa ajili ya maisha yote, ni kwamba wamewawa. Kwa hiyo ni umaskini unarudi full squared. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ndio maana sisi tunalizungumza hili swala la korosho. Ni ajira za watu. Kuna watu kule kusini wale wanaofanya kazi ya kutunza mashamba yale, wale wamiliki wa mashamba, wale wafanyibiashara, hao wanaoitwa kangomba. Na kangomba inaonekana kama dhambi. Mheshimiwa Mwambe ameeleza hapa, na mimi nitoe ushuhuda. Sisi kule kwetu Moshi Kilimanjaro, kwenye jimbo langu la Moshi vijijini, tunalima ndizi. Kwenye ndizi huwa hazivunwi siku moja zote kama unavyovuna mahindi au unavyovuna korosho. Ndizi unavuna 2, 3, 4, 5 kwa siku, na hazisubiriani kama korosho unavyoweza kwenda kuweka ndani kwenye gunia ukasubiri. Kwa hiyo wewe ukishavuna ndizi zako unazitoa pale nje, anapita mtu anazikusanya zile ndizi. Saa ingine anazikusanya kama malikauli, ndio anazipeleka sokoni. Ukienda leo pale Urafiki hapa Dar es Salaam wanakoita mahakama ya ndizi, ambapo ndio soko la ndizi, ukaanza kuuliza nani mwenye shamba, shamba lako liko wapi, watakuona mwenda wazimu, sio? Na ninavyosema watakuona mwenda wazimu, nisije nikakamatwa nikaambiwa kwamba nimemtukana mtu, sio? Ukienda kule mnadani kule Geita kule Chato, sio? Watu wanakuja kuuza ng'ombe. Wale wanakuja kuuza ng'ombe sio hao wenye ng'ombe. Yaani huwezi kwenda kuambia nionyeshe mazizi yenu. Watu wanakusanya ng'ombe wawili watatu, kwa sababu mtu anataka kupata ada ya mtoto wake. Hawezi kusafiri mpaka aende mnadani kwa sababu ya ng'ombe mmoja. Wako watu wanaofanya hizo biashara, ndio kwa Kiingereza inaitwa brokers, sio middlemen, merchants, sio? Sasa sisi kwetu tumeamua kwenda kule kusini. Amewaandikia kitabu hichi wakakisome.